Mtazamaji wangu hujambo na karibu. Habari ambazo zimeweza kutufikia sasa ni kwamba serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mama Suluhu Hassan imeweza hivi leo kutenda kitendo cha kimaajabu ambacho kimeweza kuacha wengi vinywa wazi na kushangaza dunia mzima. Mama Suluhu aliweza kuhakikisha kwamba viongozi na maafisa wa upelelezi ambao walikuwa wametoka kule ICC ama the International Criminal Court, ambao walikuwa wamesafiri kuingia nchi ya Tanzania ili kufanya uchunguzi kuhusu upigaji kura ambao ama hafla ya kupiga kura ambayo iliweza kukamilishwa mwezi uliopita. Samia Suluhu ambaye amekuwa akifanya uchunguzi kwa hujuma na ukiukaji wa haki kwa yale mambo ambayo anawatendea Watanzania, amekuwa akizungumziwa kwa ukali na baadhi ya viongozi na idadi kubwa ya watu nchi mzima. Jambo ambalo linafanywa ama jambo ambalo linachangia uchunguzi huu kutekelezwa kwanza ni kwamba hakukuwa na haki na uhuru katika kura ambazo zilipigwa hivi majuzi. Samia Suluhu alihakikisha kwamba amewatia mbaroni wale viongozi ambao walikuwa wanampinga na akahakikisha kwamba hawako katika orodha ya viongozi ambao anawania nao kiti cha urais. Jambo la pili ni utumiaji nguvu tume ya kisheria kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanampinga ama wale ambao wanapigania demokrasia ya nchi ya Tanzania wameweza kuwa na kesi ambazo zinawakabili na ambazo zilihakikisha kwamba wametiwa mbaroni hadi wakafika wakati wa kupiga kura. Mtazamaji, jambo la tatu ni maafisa wa polisi kutumika kinguvu kuwaumiza wananchi, kuwaua wananchi na kuwakamata wananchi kwa kimabavu. Mtazamaji wangu, ukirudi nyuma kidogo, kuna wakati ambapo baadhi ya wapigania demokrasia na wale ambao wanapigania haki za binadamu ambao walikuwa wanatoka nchi jirani ikiwemo Kenya na Uganda walinyimwa nafasi kuingia nchi ya Tanzania ili hata kusikiza kesi ya kiongozi kama Tundu Lissu. Wakili kutoka nchini Kenya, Martha Karua, pia walisimamishwa kule Dar es Salaam, passport zao zikachukuliwa na wakanyimwa nafasi ya kuingia Tanzania na wakakuwa deported, wakarejeshwa Kenya. Ni swala ambalo halikuweza kuwafurahisha viongozi ambao wanatoka katika maeneo ya East Africa na akaweza kukemea jambo kama lile. Lakini sasa, mtazamaji wangu, imefikia pahala ambapo sasa Samia Suluhu amezidi na imefikia mahali ambapo anawanyima hadi maafisa wa upelelezi ambao wametoka mahakama ya juu zaidi. Sijui anakificha nini, sijui ni nini ambacho anaogopa kitaweza kuonekana baada ya maafisa kuhakikisha kwamba wamefanya upelelezi. Turudi nyuma kidogo, mtazamaji wangu, Wanahabari hawana uhuru wa kutangaza mambo ambayo yanahusiana na jinsi ambavyo kura ziliweza kutekelezwa. Amefinya hadi nafasi ama uhuru wa wanahabari kuhakikisha kwamba wamepeana habari kwa wananchi wa Tanzania na nje ya nchi. Mtazamaji wangu, ni unyanyasaji wa hali ya juu. Ni mama ambaye amekuwa dikteta. Ni mama ambaye amekuwa akiwanyanyasa wananchi wa Tanzania. Ni mama ambaye sasa ameona ni wazi aweze kutesa hadi viongozi na wanaharakati ambao wametoka nchi za mbali, ambao wanatazamiwa na the international bodies. Tanzania imefikia pahala ambapo inahitaji uhuru. Tanzania imefikia pahala ambapo inahitaji kusaidiwa. Wananchi wanateseka. Na njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hawateseki ni mama huyu kutiwa mbaroni na kufikishwa katika mahakama kuu zaidi ili kuhakikisha kwamba haki za wanyonge zimeweza kupiganiwa.